Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ilifika hatua mpaka wachungaji akasema utakufa, acha. Maana nilikuwa nafunga na mama ndiye aliyenipeleka kwa mchungaji kwamba bwana huyu mtu mbona anafunga sana hatumuelewi.
Kweli?
Lakini ilifika hatua niliweza kuombea kiwete na akatembea mpaka leo anatembea.
Ah, Dani tuheshimiane. Ah, Dani nitakukataa Dani. Dani nitakukataa Dani.
Yuko mtu wangu anasoma.
Dani mbona Dani eh? Mda nili Dani eh. Amemwombeaje sasa kiwete kapona Dani mdogo huyu alikuwa anakula makombo ya mbwa. Leo nguvu za kumwombea mtu anapata. Nisimulie Dani.
Basi sasa yule kiwete, wakati mimi nimetoka shule nilikuwa nimefunga, nilikuwa nafunga siku 40 nakumbuka. Mama akawa amekuja na yule mama.
Target ya kufunga ni nini Dani? Unatubu dhambi au tunaomba kitu?
Nataka mabadiliko kwenye familia yetu.
Kwenye maisha ya
Kwa nini sisi tuwe hivi? Nikitembea barabarani ninapoenda shule naona magari, naona magorofa, naona watu wamevaa vizuri. Najitabilia sasa. Na mimi nina hivi vitu, mimi nina magari, sisi tuna nyumba. Naongea niko barabarani.
peke nakuelewa.
Kwa nilikuwa natoka saa 9 usiku naenda shule. Kwa ule usiku naona magari yanapita, yani natamani kile kitu, kwa ikawa inaniumiza.
Sema shule zenu za daa nazo saa 9.
Saa 9 mimi nilikuwa nawahi. Yaani kile nilichoaminiwa kule ndio nilichoaminiwa huku kule kule.
Ndio huku kule kule.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi zote mimi, nikapendwa na shule. Sasa ile bidii ambayo mimi niliiona kwa mama ndio ilinifanya na mimi niendelee hivyo. Kwa watu walimu wakanipenda. Sasa nimerudi nyumbani, sijatoa hata uniform, naona mama analeta mtu. Huyu mama nimemuokota, alikuwa anasema amekata tamaa. Huyu mtoto pamoja naye wamefukuzwa ukweni, kwamba huyu mtoto ni kilema, wanaleta laana kwenye nyumba yao. Mimi nikasema mbona huyu mtoto mzima?
Manesa aliwaona wapi hao watu?
Aliwaokota Ubungo nyumbani akaleta.
Ubungo, akaja nao nyumbani. Anapata wapi nguvu ya kuokota watu na yeye maskini hana hata pa kulala?
Yani asili ya mama yangu nilichojifunza kwake ni mtu mwenye upendo. Yani hata kama mtu amuumize afanye nini, yani ni mtu wa kuachilia.
Anasamee, tunaanza upya.
Unakuta tena amerudiana naye, anaendelea naye tena. Yani unaweza kumwambia mama, sasa hivi tulia ili moyo wako uwe na amani. Kesho unamkuta tena amemsaidia. Mwache tu bwana, atabadilika. Ndio hivyo alivyo.
Ukawakuta wale wageni
Akawakuta nyumbani. Basi nikamwambia mama, huyu ni mzima. Yule mama alitema mate chini mwenye mtoto. Akasema tumeenda kwa waganga, tumeenda huku na huyu alitakiwa aende India kwa ajili ya kufanya operation. Wazazi wamemkataa. Kwa hiyo yuko, mimi nimechoka. Yule mtoto alikuwa halali usiku analia. Alikuwa kitovu hiki kinajaa. Usiku halali yule mtoto. Alafu alikuwa hawezi kutembea, yani ni kama amepigwa eneo hili kuanzia kiuno kuja huku. Mimi nilimshika yule mtoto nikafumba macho. Ilikuja kama barafu, yani kama baridi imepiga kwenye utosi hapa kwangu mimi.
kwako.
Mimi nimeshika yule mtoto. Alafu nikaona kama kuna mizizi ilikuwa imeshikana sasa
Inaanza kuachia.
inaachia. Nilitamka maneno machache tu nikasema upande wa mwanaume alikotoka mtoto huyu, kiuno kilichomtoa mtoto huyu ninakitakasa, na huyu mama pia ninamtakasa, mtoto huyu awe mzima. Nikasema amen. Nikamchukua yule mtoto nikamrudisha kwa mama yake, nikamwambia usiku huu hatalia na hicho kitovu kitakuwa kizima. Asubuhi huyu mtoto ataanza kutembea.
Confidence unaitoa wapi mchungaji Dani?
Kwenye neno la Mungu, kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kutafakari sana neno la Mungu, kwamba wengine waliwezaje, mitume, watumishi wa Mungu waliwezaje, walifikaje huko? Kwa nilikuwa na kiu ya kuweza kutamani kuona kile kinachotokea. Sasa asubuhi mtoto akulia, mama anagusa kitovu kimerudi, hakina tena uvimbe. Yule mama analia, nikamwambia mama, hebu angalie mimi nitarudi jioni. Nikaenda shule.
Darasa ngapi hapo?
Nimefunga. Nilikuwa darasa la 6.
La 6 dogo kabisa.
Darasa la 6. Sasa niko kwenye maombi, niko darasani, naambia Mungu, naomba usiniaibishe, yule mtoto naomba atembee. Kweli narudi naona mtoto anakimbia. Ananifuata, mtoto anakimbia kurudi nyumbani.
Ulipotoka shule kwenda nyumbani? Serious?
Basi yule mtoto tukamchukua tukampeleka pale kwa kanisani kwa Rwakatare, tukaandikisha ushuhuda ule. Ilikuwa siku ya Jumapili, ilikuwa Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi tukapeleka taarifa, Jumapili tukapanda madhabahuni, tukamshukuru Mungu, mtoto akarudi.
Serious?
Mtoto wangu anasoma.
Serious? Nitaenda Mtwango.
Hey, yupo mama na taarifa naye, mama ndo mimi
Nikifika Mtwango niulize naye. Bi mkubwa unamjua?
Ni mjukuu wa mzee Linus Mtega.
Anatembea hadi leo.
Alianza kutembea hapa hapa.
Niende nikamtembelee.
Sasa wewe ukielekezwa unafika unamuona. Anaitwa Moses.
Maajabu ya mchungaji Dani, alimponyesha mtu anaitwa Mose akatembea.
ilinipa nguvu ya kuendelea. Nikasema kama huyu mtoto ameinuka, mimi sitaacha kuomba, na mimi
Kwa sababu hapo kuomba kumeshatupa majibu.
kumetupa majibu. Baadaye ilitokea pale kanisani tulipokuwa tunaabudu, alitokea mtu mmoja, ni Mkongo, yule ni Mkongomani, alialikwa na mama Rwakatare. Sasa kulikuwa na tukio pale kanisani la kukusanya sadaka kwa ajili ya kupanua jengo. Mimi sikuwa na kitu, lakini nilienda kununua. Mungu aliniambia kanunue mfuko wa sabuni ya kusafishia kanisa. Wengine watatoa mabilioni, lakini hapa watasahau humu ndani wameshachafua. Kwa mimi nikanunua ile sabuni, nikaenda nayo pale mbele. Kuna mabodyguard pale. Wale wakajua nimebeba unga wa ugali. Na mama alininunulia suti moja ndefu kidogo kama ya nani, kama ya Mwaitege.
Kama kawaida itakuwa kubwa. Itakuwa kubwa nilijua tu.
Ilinizidi umri. Kwa hiyo nilipofika wakanipiga Tanganyika jeki kwanza, wakaninyanyua, beba na ule mfuko.
Unaenda wapi?
Sasa yule mkongomani anaona kwa sababu yuko mbele na mama Rwakatare.
Aliyoalikwa na mama yule.
Wakanitupa nje. Nasikia sauti inaniambia usirudi nao mfuko wapi? Nyumbani. Sasa nipeleke wapi pale pana watu?
Umeshanifukuza.
Nikaona wamezubazuba, nikakimbia mbio, ngaza liwalo na liwe. Nikatupa pale mbele ule mfuko.
Afu kaondoka.
Nikatoka nje. Yule mkongomani anasikia ndani anaambiwa kaa na yule, zungumza naye, ongea naye yule mtoto.
Yule anayefukuzwa fukuzwa yule.
Ibada imeisha. Sasa mimi nimekusanya hawa wadogo zangu na kwa sababu ya maisha duni, watu tumekuwa wafupi tunafanana kama mbilimbi. Kwa hiyo yani
Mbilimbi unazijua? Unazijua mbilimbi wewe?
kwa hiyo ni kama tumedumaa hivi. Sasa tunatoka, naona watu wananifuata. We unaitwa, anayeniita nani? Wanasema yule pale. Tukakimbia kwamba inakuwaje mtu kama huyu?
Mkongomani.
Tunaenda kwa huyu mtu kama sisi kama nani kwanza? Tumefanya nini? Kwa hiyo tukawa tuna hofu.
Tumeharibu.
Wakatufuata, wakatuzingira, wakatuzuia. Yule bwana akasogea, akasema, akanikaripia, akasema nakuita wewe kuja. Nikaenda pale mbele, kneel down, piga magoti. Nikapiga. Sasa ni kama mimi ninaona kama nimekosea, sasa ngoja nipige tu magoti
Afu mbona Mkongo mbona mkali sasa?
nisikilize. He. Akaniwekea mkono hapa, akanyosha mkono wa kulia aliunyosha, wa kushoto akaniwekea kichwani. Akasema, Mungu, mimi na mali zangu zote niko chini ya unyayo wa huyu mtoto. Kila alichokifanya pale kwenye madhabahu mimi nakubali kuacha shughuli zangu zote nimlee huyu. Amen. Akamaliza, inuka. Unakaa wapi? Nikasema Manzese. Uko na nani? Nikasema mimi naishi na mama na hawa ni wadogo zangu. Akatoa pesa. Akatoa pesa iko hivi. Ameitoa, akatoa kwenye koti.
Ndefu ndefu kidogo.
Akasema kesho uje na mama yako hapa. Basi mimi nikaenda nyumbani. Nifika nyumbani mama siku hiyo hakwenda kanisani, aenda kudai madeni.
Siku hiyo mama akwenda kanisani. Kama kawaida kwenye shida zetu.
Kwa shida zetu. Sasa pesa zile tumezitandaza kwenye meza pale meza. Mama anakuja pale, tumeshanunua kuku, yani shangwe mle ndani.
Dunia nzima.
Yani tunaona ndio iko hapa. Mama anakuja pale anakuta zile hela kwanza. Mmeiba wapi?
Kawaka.
Hizi mmetoa wapi? Mtatupeleka, tutaenda huko, tutasema ukweli. Tukasema mama, sisi kuna mtu tumekutana naye kanisani ndo ametupatia hizi hela kama nauli. Mama akachanganyikiwa. Hizi hela kweli mtu gani huyu anaweza kutoa hela zote hizi?
Kwanza ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 600,000.
Ilifika 600.
600,000. Ilikuwa 600,000 nakumbuka. Tukazikusanya zile hela. Sasa kesho yake ndo ilitakiwa yule bwana aende China. Alikuwa na kampuni hapa ya vyombo vya muziki. Ikabidi mimi na mama twende. Tulipofika pale Mikocheni kwa Rwakatare, tukamkuta yeye amekaa pale chini. Amepaki Mercedes yake Benz pale. Akamuuliza mama, mama, Unaishi na huyu mtoto, huyu ni mtoto wako? Akasema ndio. Akasema unaishi na mtu wa tofauti kwenye nyumba yako, uwe makini. Akanicholea chini hivi kama ngazi. Akasema unaona hizi ngazi? Nikasema ndio. Akasema wewe uko ngazi hii ya 5. Ushikapime, anasema sasa Kikongo, hapa kwenye hii ngazi panatakiwa maombi, ufike kule unatakiwa kwenda. Wewe ni mtu mkubwa sana. Sasa angalia familia yako, angalia mama yako. Si unaona kanapita kwenye mateso? Sasa si hatujamwambia tunapita kwenye mateso, yeye anasema tunayopitia.
Yeye anajua, nimekuelewa.
Nikajiuliza amejuaje kama tunapitia haya na mama anapitia haya? Akawa anaongea. Baadaye akasema mimi nitakufundisha, sikupi hela, nitakufundisha namna ya wewe kumjua Mungu. Mungu ana hela zako.